Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali imekiri kwamba uwiano wa walimu nchini uko chini ya kiwango kinachostahili, je, serikali sasa ipo tayari kuchukua swala hili kuwa kipaumbele maalum cha taifa? Mheshimiwa Spika, kwa kuwa yapo maeneo shule zetu za sekondari hazina kabisa walimu wa kike, je, serikali ipo tayari sasa kuweka kipaumbele katika ajira za walimu kwa wanawake?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba nimtaarifu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inatambua upungufu wa walimu na serikali imekuwa ikifanya jitihada za kuajiri walimu kila mwaka. Mathalan mwaka huu kuna ajira tayari zimetangazwa 11,015 za walimu, na serikali inachukua jitihada mbalimbali ikiwemo pia matumizi ya TEHAMA katika kufundishia kwa maana kutumia smart classes, lakini pia kutumia walimu wa kujitolea, lakini pia kuwatumia walimu wale ambao wako kwenye mafunzo kazini, yani wale wanaofanya internship ambao mwaka wao mmoja wa masomo wanatakiwa sasa waanze kuingia katika mashule wakifanya mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali inatambua umuhimu mkubwa na inaweka kipaumbele katika kuhakikisha inapata walimu na inapunguza ukali wa upungufu wa walimu. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swali la pili la Mheshimiwa mbunge, naomba nichukue nafasi hii kuwahamasisha waombaji wa ajira hizi za ualimu ambao ni wanawake wajitokeze kwa wingi waombe ajira hizi, kwa sababu ajira za walimu ni kwa ajili ya wanawake lakini wanaume. Kwa hiyo wanawake mjitokeze na ninyi muombe nafasi hizi za ualimu ili tuweze kupata wanawake wengi zaidi katika nafasi za walimu pia. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nadhani tukiendelea kuwahamasisha wanawake wakajitokeza kwa wingi wakaomba nafasi, tutaweza kuongeza idadi ya walimu wanawake ambao tunawahitaji pia.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Francis Ndulane, swali kwa kifupi.
Je, serikali ina mkakati gani wa kutatua changamoto ya uhaba mkubwa wa walimu katika wilaya ya Kilwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu serikali tayari imeshatangaza ajira mpya za walimu katika mwaka huu, ajira 11,015, nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, katika mgao wa walimu hawa na wewe utapata walimu hawa katika jimbo lako.
Mheshimiwa Stella Manyanya, swali la nyongeza kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika. Wilaya ya Nyasa kwa mwaka huu imekuwa na matokeo mabaya sana katika kidato cha nne katika ile masuala ya upimaji. Na changamoto kubwa ni walimu wanahama wengi kuliko ambao wanabakia kwenye maeneo. Je, serikali ina mpango gani wa kufanya utafiti wa kina kwenye hizi wilaya za vijijini ili kupata mkakati maalum wa kuhakikisha watoto wa maeneo hayo nao wananufaika na elimu ya Tanzania kuliko hali ilivyo sasa hivi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza Ofisi ya Rais Utumishi imeshatoa mwongozo kwamba mtumishi anapopangiwa kituo cha kazi haruhusiwi kuhama kwenye kituo hicho cha kazi mpaka awe ametimiza angalau miaka 3. Kwa hiyo hiyo ni jitihada moja ambayo inafanywa na serikali kuhakikisha maeneo ya pembezoni hayapati changamoto kubwa ya walimu au watumishi kuhama. Lakini pia serikali inaendelea kuchukua jitihada ya kuboresha mazingira ya kufundishia na hasa katika maeneo ya pembezoni ili kupunguza ile changamoto ya watumishi kuhama, na kwa muktadha wa swali lako, yani walimu kuhama katika maeneo ya pembezoni kwenda kutafuta mazingira bora zaidi ya kufanya kazi. Kwa hiyo serikali inatambua changamoto ya ukosefu au kuhama kwa watumishi na hasa walimu kutoka katika maeneo ya pembezoni, na tayari serikali inachukua jitihada mbalimbali ili kuhakikisha maeneo hayo hayapati upungufu huo kwa kutengeneza mazingira ambayo watumishi na walimu wataweza kuendelea kubakia kuwafundisha watoto wetu.
Waheshimiwa wabunge, hapa mbele nikawa nakumbuka Mheshimiwa Esther Matiko, kaa kidogo. Jana liliulizwa swali na mbunge mwingine kuhusu waajiriwa kutunza ndoa, kitu kama hicho.
Mheshimiwa Kamani, na yalikuwepo maswali ya nyongeza yakipelekea huko. Leo linaulizwa swali kwamba kuna maeneo watu wanahama. Mimi nafikiri jambo hili wizara, ofisi ya Rais Utumishi na TAMISEMI, siku moja mkajipange vizuri, tuje tukae tujadili jambo hili. Sisi kama taifa tunataka nini? Kwa sababu huyu anayehama kwenda kumfata mwenza wake, ile nafasi yake serikalini bado imejaa, kule hatafutiwi mtu mwingine wa kwenda, na wakati huo huo huduma kule inahitajika. Sasa tunataka nini sisi kama wawakilishi wa wananchi? Tunataka watu wakae pamoja, tulinde maadili. Tunataka watu wapate huduma kule ambako huyu amepangiwa kazi, ama tunataka, kwa sababu na sisi pia tunaivuta serikali upande huu upande huu. Kwa hiyo majibu anatupa kwa kadri tunavyouliza maswali. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, ili jambo mlichukue kwa mapana hayo, kwa sababu la sivyo tutaendelea kuuliza. Leo tutauliza mume wangu yuko mbali, mke wangu yuko mbali, familia inavunjika, familia ndoa inavunjika. Mwingine atakuja, walimu kwake hakuna, watumishi wa afya hakuna, sijui nani kahama. Yaani kwa hiyo tutajichanganya sisi wenyewe, lakini nafikiri ni jambo ambalo tunaweza kulijadili kwa pamoja kama wawakilishi wa wananchi, ili tutoe sasa mawazo yetu kwa serikali namna ya kuenda nalo, kwa sababu hata hili la miaka 3 halitoshelezi kwa kweli. Kwa wilaya kama huko Nyasa, hata hakikaa miaka 3 ukamuondoa, sasa yeye kule atabaki na nani? Kwa hiyo na yenyewe haimfanyi yeye awe na watumishi wa kutosha. Kwa hiyo nafikiri ni jambo kidogo ambalo limekuwa likijitokeza na sisi wenyewe tunajichanganya, tunataka nini hatueleweki. Kwa msingi huo mimi ni waombe sana upande wa serikali, ofisi ya Rais TAMISEMI, mkae pamoja na utumishi ili sisi wabunge tukae pamoja, mtueleze ya kwenu kuhusu kuhama, mtueleze ya kwenu kuhusu ajira, alafu tutoe ushauri wa jumla ili haya maswali yasiwe yanajitokeza kila wakati. Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko.
Kwa kuwa maeneo ya vijijini au pembezoni hali ni mbaya zaidi, ambapo unakuta mwalimu mmoja ana uwiano wa wanafunzi 90 mpaka hata 120, kinyume na sera ya elimu ambayo inasema wanafunzi 40 kwa mwalimu. Na maeneo ya mjini uwiano walau ni mzuri kidogo. Sasa kwa kuwa serikali ina program ya TEHAMA, ni kwa nini sasa isichukue walimu kutoka mijini iwapeleke vijijini maeneo ya pembezoni ili kuweza kubalansisha kuhakikisha watoto wote wanapata elimu sawa, kwa sababu huku mjini unaweza kutumia TEHAMA kuweza kufundisha wanafunzi hawa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kama nilivyotangulia kujibu katika jibu la msingi ni kwamba serikali inafanya jitihada kuhakikisha inapunguza upungufu wa walimu na inatumia jitihada tofauti tofauti kama ulivyotaja Mheshimiwa Mbunge kwamba pia kuna matumizi ya TEHAMA na tayari tumeshaanza kufanya majaribio katika baadhi ya maeneo mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tutaendelea kupanua wigo wa matumizi ya teknolojia kama hizi, yani smart classes, lakini kwa wakati huu pia tunaendelea kuzikumbusha mamlaka za serikali za mitaa kuweza pia kutumia namna ya kuchukua walimu wale wa kujitolea ambao wanapewa posho kidogo, kwa hiyo wanaweza kuwafundisha wanafunzi wetu na kupunguza kwa kweli ukali wa upungufu wa walimu. Lakini pia nimesema tunatumia njia nyingine ya walimu ambao wapo katika mafunzo kwa vitendo, yani internship. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nikuhakikishie serikali inatambua upungufu na hasa katika maeneo hayo ya pembezoni na inachukua hatua hizi mbalimbali. Kwa hiyo nikuhakikishie hata katika maeneo yako ya utawala unapowakilisha katika mkoa wako tutaendelea kuwafikia kwa awamu. Asante Mheshimiwa Spika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.